Sisi watu wa Nanyumbu tuna kila sababu ya kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nyinyi ni mashahidi, siku ambayo amefika hapa tarehe 16 2023 Septemba, ilikuwa Septemba 2023. Katika baadhi ya mambo ambayo nilimuomba pale, nilimuomba mambo matatu makubwa hasa kwenye sekta ya afya. Kwanza nilimuomba upatikanaji au uhitaji wa huduma ya magari, kwamba tunahitaji magari kwa sababu vituo vyetu vya afya viko mbali na hospitali yetu ya wilaya. Kwa kweli vinahitaji kuwa na magari ili iwe rahisi kuwahudumia wananchi wetu. Sasa mama alikubali na alitoa kauli pale, waziri mwenye dhamana wa serikali za mitaa akaahidi kutoa magari matatu, ambulensi na gari moja la utawala. Sasa la utawala limeshakuja na ambulensi ndio hii hapa tumeanza nayo. Kwa hiyo tunadai ambulensi mbili, na nina imani kwamba magari haya yatapatikana kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Ni jukumu langu kuendelea kufuatilia ili yaweze kuja. Magari haya yatumike kwa shughuli iliyokusudiwa. Magari haya yasitumike kwa ajili ya utawala. Tumeweka ambulance wagonjwa wahudumiwe.
Mama Samia safi safi. Kwa majina naitwa Rubik Charles. Katika hafla hii fupi namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Majukumu yangu ya utendaji ni afisa mipango wa wilaya. Awali ya yote, kwanza napenda kuishukuru serikali yetu kwa namna ambavyo inaendelea kutuangalia wananchi wa wilaya ya Nanyumbu. Imetuwezesha kupata magari hayo mawili ambayo kimsingi yanaboresha utoaji wa huduma ya afya katika wilaya yetu, hususani kupunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuiona wilaya ya Nanyumbu kwa jicho la kipekee. Hapa eneo tulipo tunao mradi wa EMD, nadhani tunaona ni moja ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika hospitali yetu hii ya wilaya. Pia tuna miundombinu iko kule ambayo inaendelea kujengwa, na hii yote ni jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo bora, hususani katika kuweka kipaumbele kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga.
Lakini ningekuomba Mheshimiwa Mbunge, unajua jiografia yetu ya Nanyumbu jinsi ilivyo, nenda tena kaimize zile gari zilizobakia zije, kwa sababu bado kuna uhitaji wa gari hizi za ambulance. Najua wanapigania sana, kwa hiyo nenda kazidi kupigania hizo gari zije. Najua zikija mwakani utaomba tena na zingine, tutajikuta tunamaliza tatizo hili au tunapunguza.
Tukio ambalo tunalifanya leo ni Mheshimiwa Mbunge nafikiri atakuwa anatukabidhi magari ambayo tulipatiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana kwa upendo wake, kwa hicho alichokifanya. Sisi tumefarijika sana na hii inatusaidia katika utekelezaji wa na uboreshaji wa huduma za afya.
Tatu. Haya, hatua inayofuata nachukua ufunguo hii wa gari na mkabidhi Mheshimiwa Diwani ili akabidhi kwa daktari wa wilaya kwa ajili ya operation. Asante sana. Tazama mwenyewe.